Kubali kuondoa mtu serikalini mwizi, wakabaki wezi wengine. Yaani chukueni database ya ujinga ujinga wote, kaeni nayo, kaeni nayo.
We, halo, afu nikwambie ni kitu kimoja. Unajua ile issue ile pale ya kuondoka ile maaskofu ile kukimbia sasa hivi kujisapia Tanzania, unajua limekuwa pigo kubwa lile, rafiki yangu.
Ah,
Watu wanachukulia hizi wewe unafikiri vipi bwana? Wewe unafikiri wewe nyie mnaona mambo yako nini, sio? Tunazungumza hapa kwenye media. Ya, nyie msione hivyo jamani, haya mambo yako very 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 serious haya. Sio mchezo.
Ziko deep yani.
Haya. Kwa sababu huu mchezo ulivyo huu, asikwambie mtu huu hauko medium. Wewe ukataka ujue raha sasa, kama utakuwa naye mtu yupo kwenye mfumo wa system, kama rafiki yako yupo kwenye system pale ya serikali, we pendelea sana kumweka karibu, afu muhoji mzee vipi huko? We muulize tu, vipi huko? Watu vipi bwana, hiyo serikali vipi? Atakuwa hadithi, atakuwa huko, atakwambia hatari bwana. Yaani hakuna alikopo ndani ya mfumo wa serikali atakwambia bwana, CCM hii wanaenda, atakwambia hii sasa hivi babu, hichi chama sasa hivi ndo kishakwamishwa sasa hivi na wananchi. Kwa sababu pazito pazito, watakwambia humu kwenyewe ndani kwenyewe sasa hivi huku mtafaruku. Lakini jamani, kuna doti moja hivi na kuunganishieni kwamba mnajua kama huyu mwanamke ndo mie, lakini mawazo yangu hayo, huyu mwanamke kaekwa special kuja kumaliza hii CCM, kuja kuidestroisha. Mnakubaliana nami au mnakataa?
Mimi niko na wewe 100%, niko na wewe 100%.
Nakubaliana,
Huyu mama, stop it, stop it, stop it. Niko na wewe 100%.
Mnakubali?
Kwa sababu gani? Yeye ndo amekuja kuiua
Mnakubaliana na mie?
ndiyo tunakubaliana na wewe Albabu.
CCM. Yani mimi hata juzi nilisimama nikasemaje, Samia CCM.
Mwacheni Alibabu aongee, mwacheni Alibabu aongee jamani, mwacheni Alibabu aongee,
Ndio maana hata juzi nilisimama nikasemaje, Samia CCM inamfia mikononi mwake, ameshikilia hivi.
Sio huu mpangilio ndo ulivyosetiwa huu, kwa sababu tayari wanajua kwamba huyu, yani kuna vitu fulani vipo havis jamani, hii media bwana, mambo mengine hayatakiwi yasemwe, lakini nakupeni hiyo ndo hivyo tu bwana.
mwacheni Alibabu aongee.
Mnajua kama huyu mwanamke ndo kaekwa kwamba hichi kichama ndo aje kukidestroisha hapo tu, bora nizungumzie hivyo tena. Kwa hiyo mtu atafute mwenyewe, wenyewe anasema atafute ile, kama unataka kupata cheo kuna nafasi moja inaitwa ya nini ile, ukitaka kuwa nini profesa sijui au kutaka kuwa nini ufanye utafiti mwenyewe hiyo. Kwa hiyo mimi nakwambia ni tu, mnajua kama huyu ndo kaekwa special aje kukidestroisha hichi chama, kwa maana huyu mama
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi, huyu mama hiyo iko wazi.
ndo maana kama mtazichanganya doti, hata yule ngoja, hata yule mtabiri aliyekuja yule, hata yule
Mimi sijui Arubabi, mimi sijui, naomba unielezee.
Yes, nani?
mtabiri aliyopita yule, kuna mzee alisema atakuja kiongozi atakaa 5 years, atakuja
Sheponda, Sheponda, Sheponda.
Sheyaya, sheyaya,
ataka kipindi kidogo tu apata atadestroyka, alafu atakuja mtoto wa
Hey, eti Sheponda nani? Alikuwa anaitwa She nani yule?
sheyaya, sheyaya.
yule mzee yule, atakuja mtoto wa kike.
Yahaya, mzee Yahaya, asante.
Sasa atakapokuja hapo mtoto wa kike, lazima hichi chama kitapotea, lakini hakusema kama chama kitapotea, alisema tu kutakuja mabadiliko makubwa hapo hili taifa.
Yahaya.
Sasa ndo hii ndo cheni yenyewe hii, kwa sababu mchoro tayari ulikuwa ushachora from the beginner huu. Kwa hiyo huu sasa hivi unatimia tu. Kwani huyu mwanamke haelewi? Anaelewa kila kitu vo, lakini jambo tayari lishasetiwa, lilikuwa limesetiwa long time, lakini ilikuwa hichi kilele chake kitakuwa siku gani? Date yake imewekwa ndo tarehe 29. Yaani nyewe hata hizo doti ukikaa wewe ukae ukafikiria kwa nini watu wasitoke sasa hivi? Hii juu mambo mangapi yanatoka? Kwa nini watu wasitoke?
Na ndio maana wanaiprotect,
Lakini tayari ile target deadline imewekwa hivi bana, hii tarehe 29 kutakuwa kuna nini hapa.
ndio maana tarehe 29 wanaiprotect hivi.
Yaani unajua nyewe mkikaa kama mtafikiria vizuri utapata lakini kweli hili jambo kama tayari lilimbona hili kama lilija. Kwa sababu mbona liko very linked? Mbona liko very linked? Nani huyu tena nani? Haya haya basi. Anataka Shakahola huyu.
Kama maiki tatizo tunakublock
Mbona kaja muda sio? Kaingia muda sio, alafu
kwa mimi na block na block.
kaingia muda sio. Anshamshughulikia, kaingia muda sio. Kaingia niko mimi mwenyewe sasa hivi macho. Bora angekuja muda mkonyie.
Ati nimempa double block tayari.
Mtamruhusu. Mimi nafinya. Ala, na mimi nimemfinya tena. Basi umemfinya mara mbili huyo. Sijui katarudi tena hata kwenye mtandao. Takutupumbaza bwana. Kwa hiyo jamani bwana, sikwambeni mtu bwana. Hii programu hii babu imesetiwa, huu mchoro mzito huu. Na huu mchoro sasa hivi upo kwenye kutimia. Sio kama nini, huu mchoro upo kwenye kutimia.
Unajua jambo likishasetiwa ni sasa, kama nyie wanawake nyie kuna neno neno, mkiipanga harusi mnakuwa mnaipanga harusi mnasema siku gani harusi tunaifanya sherehe siku gani vile, mkishataja ile siku na sherehe, si ndio mnakuwa mmejipanga na kila kitu, si ndio? Basi ndio hii ili swala sasa lilivyo hili lishasetiwa. Ndio maana mkisema sijui tuandamane sasa hivi, anakuja na mawazo yale, mwambie acha wewe, haya mambo yana uratibu, yashasetiwa, deadline ikoje, siku yake itakuwa lini. Kwa hiyo watu hapa kuhamasishana ni jamani, tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi. Tena ya tukiwa wingi, yani mchezo unamaliza mapema vo, mapema mno, mapema mno. Yani watu wanataka ile namba tu ya barabarani, namba tu ndio inatakiwa. Lakini sio huo uhuni wanaofanya huo, huo uhuni wanafanywa hata bila wao kuuliza, hata wao kuanza. Yani nyewe watalumbana na huku sijui askari 20,000 10,000, lakini askari 20,000 10,000 akaambia huko jamani, huko makwenu huko kusharibika kote huko mpaka kwa viongozi wenu huko. Wenyewe nakwambia wataacha silaha chini hao. Wataacha silaha wenyewe chini. Wenyewe watashurutu amri, wao wenyewe watashurutu amri. Watambua je, hawana kutumeni hao tayari kwa shekwa chali. Sasa ndio mjue kama hii cheni kubwa. Cheni kubwa. Yaani kuna watu wa mambo adili na maandamano, kuna watu wa mambo adili na uharibifu ndani ya hiyo nchi. Hao watu wa CCM ndio mchongo wameipanga. Hao watu wa mfumo wa serikali ndio waliopanga. Kuna vijana wengi nyinyi washaandaliwa venye acheni masiara nyinyi. Ndio maana kwamba ni cheni kubwa hii. Cheni kubwa. Yaani haizuiliki, cheni kubwa jamani, cheni kubwa. Cheni kubwa. Watu wanataka ile namba yao tu pale. Raia wanasemaje jamani, raia mmewaona wale? Raia mmewaona wale? Haya. Haya, Samia tena na uhuni wake tena, haya mwambieni tena aondoke kabisa. Aondoke kabisa. Sio hatuwezi kuwafanya kitu wale. Wanataka jambo lao wale. Sisi sasa hivi hatupo kwenye uchaguzi bwana, wanataka jambo lao. Kwa sababu hapo siku hata watachenjia nayo. Kuna wengine kwa sababu wamesema wao watajitokeza yote tarehe 29. Kwa sababu watakuwa tayari washamaliza zile raketi zao kuziseti. Ndio tarehe 29 wanajitoa sasa. Naambia jamani, hao raia mmeona? Mmeona sisi tulikuwa hatujafocus uchaguzi bwana. Sisi tulikuwa tupo nao zamani. Hata na wewe naambia ndio, sisi tuko na hawa. Kwa sababu watu wanataka ile, kwa sababu watu unajua kuna watu wamesema watatoka hawa, kwa sababu sishtuke na hivyo wanavyozungumza, hakuna kitu huku. Huku kwenye serikali hakuna kitu chochote sasa hivi. Watu wote wanajamba, wanajikojolea, yani watu wote sasa hivi wanajambiana huku. Sababu hata ile issue ya pesa nakwambia kuna mjinga tu, nikikwambia ni alopendekeza hilo swala hilo kwenye kikao chao hicho, pesa zitolewe mpya, rafiki yangu utacheka. Nikikwambieni. Lakini siwezi kusema mambo ya jamaa. Tuendeleeni jamani, mimi nina nyuti kwanza.
Mkama, Mkama, si umemaliza kula sasa? Mkama ndume, Mkama.
Tayari tushamaliza.
Ah.
Mimi hapa nataka panga mbinu za maandamano tu kidogo tu, sababu nasikika mbinu za maandamano tunapanga. Hello.
Lioness.
Ore.
Lioness.
Ah, kuna mtu ameniita?
Nakuita Lioness, alafu naomba umpandishe Baijaba huyu apande kwa sababu nina muda sijawahi kumsikia anaongea, uweza kuta hawa ndio yale mapandikizi ya Samia.
Ah, hapana, basi wewe kumbe hujaingia muda mrefu hapa. Tumeongea naye leo.
Aha, okay.
Tumeongea naye, ni dada yetu yuko Marekani ya kwao tu, kuna vitu fulani hivi tumeweza kushare pamoja hapa. Alikuwa juu hapa, tumeongea na wengi tu.
Unajua Marekani mapandikizi mengi ya CCM yako Marekani. Wamarekani wengi ni ma CCM.
Ndio, ni kweli wapo wengi tena, na mimi mwenyewe nawafahamu vizuri.
Alafu ngoja. Umeona na utumbo waliofanya, na umeona na utumbo ile sabotage walioifanya ile ambayo swala lilofanyika Marekani. Unajua kama wamewapandikiza watu wengi sana, alafu umeona ile issue ilivyoenda, lakini still vile vile imeenda imelinked.
Alafu imelink.
Imelinked ile. Yani ile plan walioitegemea sivyo ilivyo. Yani imeenda imelinked. Watu wametisua. Message imepenyeza na imekwenda.
Hello.
Vipi bwana?
Nyie bwana, sikwambieni mtu oh, hiyo CCM wajinga sana. Ndio maana nakwambia ni sababu hakuna uchaguzi
CCM wameshakataliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshawakataa. There is no more story about CCM for sure.
mia pesa mpaka nchi kamalizika pesa kama uchaguzi huu, kwa sababu wametumia pesa za dola, wametumia pesa za T-shilingi. T-shilingi wananchi wote wamezimaliza kwa kutumia, na njaa iko pale pale. Yaani wamewapa pesa, hiyo mikutano yao mwisho mpaka ile njaa, yani wana bwana, tunafanyaje tena tumalize hizi kampeni zetu? Wana bwana, pesa hakuna. Bwana, tusitengeneze upya. Wengine walikuwa walafia pesa tena, sawa tutengeneze pesa upya. Aitwe sawa meneja benki kuu, aitwe kwenye kikaa kuwepo. Yaani uone kama nchi wanaenda kuitia kwenye umaskini rafiki yangu. Tamaa tuzimwazonga na matumbo rafiki yangu, kutaka mchuzi wa rangi rafiki yangu. Nchi na matatizo hiyo. Eh bwana, nchi na matatizo hiyo. Yaani watu wanatazama mchuzi wa rangi tu, wanaotizama mchuzi wa rangi tu rafiki yangu, kuliko kuangalia raia rafiki yangu. Si unajua watu wanaona raha kule ule mchuzi wa rangi ule kwenye meza.
Haya, dada yenu amepanda, mliokuwa mnamtilia mashaka, hana shida, mi namjua muda tu. We sauti
Hebu
eh?
huyu Baijaba mi nahisi ni pandikizi la Samia kwa sababu Wamarekani wengi ni mapandikizi ya Samia.
Si kweli, si kweli. Okay, Baijaba mjibu huyu.
Okay, sauti ya nini sijui unajiita, ngoja nikwambie.
Sauti ya mamlaka.
Sauti ya sauti ya mamlaka, ngoja nikwambie kabisa.
Eh.
Kama kuna mtu amekwambia kwamba ndiyo Marekani kuna mapandikizi ya CCM, inawezekana kweli yapo, lakini mimi sio pandikizi la CCM. Mimi ni Mtanzania mzawa wa kuzaliwa Tanzania, niko Marekani, nimeshakuwa Marekani.
Ehe. Ehe.
Bahati mbaya niliukana Utanzania nikachukua nani Umarekani.
Marekani.
Napenda sana hii movement inayoenda, yaani kwa sababu naipenda sana nchi yangu na inaniuma sana kuona hii nchi inavyobagazwa.
Stop it, stop it, stop it.
Unfortunately, siwezi kuingia kwenye politics za Tanzania kutokana na kazi ninayoifanya hapa Marekani sasa hivi kama Marekani. Ninachoweza kuchangia ni mambo ya human rights, lakini mambo ya siasa siwezi kuchangia. Lakini kwa nini unaniona napoteza muda huu? Ni kwa sababu nina interest ya Tanzania kama nchi yangu niliyozaliwa na ninaipenda. Mimi sio CCM, tafadhali.
Okay, asante sana. Nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu mpaka ilifika stage mimi nilikuwa nakuona kama vile, kwa sababu kuna watu ambao tuko nao hapa hata jana, yes, hata jana juzi ni kuna watu niliwatarget wakakimbia live kwamba huyu mtu yes na
Hawaongei. Mi sijakimbia live hata moja. Haya mambo yameshatokea sana, watu wameshasema ni blokiwe watu. Kuna watu ambao wako very umu ambao ni watu wa maana sana kwenye hizi na wananijua, kina Mr. Ngosha sijui nani hao, mtafute wakina Mr. Ngosha mwaulize. Mimi sio pandikizo la CCM tafadhali. Na ukiniona niko hapa, sio kwamba niko hapa kwa ajili ya kumchunguza mtu yoyote, niko hapa kwa sababu nina uchungu na Tanzania na napenda kuona hili jambo linafika mwisho.
Hapo nimekuelewa dadangu, na kwa kweli kwa sababu mimi nilikuwa sikuamini kufikia mpaka stage hii umejieleza hivi, Mwenyezi Mungu anisamee ndivyokuwa nakuchukulia for sure, kwa sababu ilifika stage mpaka akasema hawa ndio mapandikizo wanaokuja kutuchunguza kwamba tunaongea nini, afu anapeleka information. Lakini kama ndo uko hivyo, please, hii movement yote inatuhusu sisi Watanzania wote, haijalishi Mtanzania uko wapi uko wapi, isipokuwa ni kwamba hii ni Watanzania wazalendo ambao hatukubaliani na kinachoendelea katika nchi yetu, ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo our movement, sauti yetu ni moja, we are Tanzanian. Sisi ni Watanzania, sauti yetu ni moja, kauli yetu ni moja. Asante sana, tuko pamoja.
Hivyo mkongwe, unafikiri ngoja. Unafikiri kwa mfano ngoja. Hivyo unafikiri watu walikopo uhaibuni, walikopo uhaibuni, walikuja huku uhaibuni, mimi nizungumze kweli sasa. Walikuja uhaibuni.
Yeah.
Hakuna hata mmoja nikwambie na mind CCM. Mimi nakwambia sasa, walikuwepo nchi tofauti huku uhaibuni yani. Lakini hakuna hata mmoja anayoipenda CCM na hakuna hata mmoja anavumilia masuala yanayotendeka, kwa sababu the way mtu anaona jinsi yeye sehemu aliyokuwepo na vile anavyoishi, basi akivuta taswira na kule taifa lake, automatically yeye mwenyewe anasema ndani ya nafsi yake, bwana, si nchi yetu, Mungu atusaidie tu, atuvushe tu, ipo siku
Mm. Mhm.
Kaka Arbabu, si kweli, si kweli kaka Arbabu.
atuvushe. Sasa ilikuwa deadline yenyewe eh?
Watu wa Marekani wengi sana wako CCM, tena wana grupu lao hilo, wanajifanya wanatoa watu kutoka Tanzania.
No, wale nisikilize, nisikilize, nisikilize Sister Lion, nisikilize Sister Lion, nikwambie kitu.
Mm?
Nakwambia kauli hii hapa moja. CCM au serikali ya Samia imetumia pesa mpaka dola, yaani wa huku Limeletwa fungu la dola kutokana na sehemu husika walizokuwepo, lakini waliokopo Tanzania wamepewa hii pesa, pesa ya nyani hii ya wanyama hiyo wanakimbizana, sijui umenielewa?
Sorry.
Kwa hiyo nakwambia tena, unajua rushwa iliyotembea sasa hivi ndani ya serikali, hata ikikaa hapo kwenye mfumo hapo, nakwambia kwanza uchumi wa Tanzania peke yake ushadondoka. Make kuna manyago mazito yametokea huko, tusende lakini tusidiskasi huko, make mimi mtanifuatia nione naanza kuja kidogo kidogo nitoe mambo yale kwa hayo usiki na mimi nishapewa warning. Mama mbio sasa, wewe tatizo lako mdomo huku, ndo maana hatupendi uje. Mimi mdomo mtahara mambo ya watu.
Alibabu wewe mdomo. Na kweli wewe ni mdomo. Kaa kwa kutulia, wewe utaanza kuibua siri ambazo hataki.
Make wewe hivyo unavyozungumza mimi unanichomoa, niwe natoa mambo yaliokuwa hata sitaki mimi kuyazungumza. Nishakwambia huyu cheni kubwa dada, cheni kubwa, usiwe na pressure nayo.
Usiongee basi.
Sengine kamdomo, maana hatuwezi haya mambo kwa sababu tunapewa huko huko ubavuni huko.
Usiongee basi.
Yule manga anapokuwa kwa sijui na ndo kuna watu special ndo wanamwambia sijui atoe. Mie na simu kwa simu yani.
Yaani Alibabu, unasikia Alibabu, wewe sio mtu wa kumwambia siri ambayo hatakiwi kuambilika.
Mie simu kwa simu yani. Simu kwa simu mimi napiga.
Wewe utamchomesha mtu asubuhi kwa sababu utakasirika au mtu atakuchomeka tu hivi hivi utaanza kutoa, utaanza kuexplore.
Kwa sababu na mie nikiona mtu anazungumza hapo ujinga ndo sasa utaka ile niseme sasa, ndo kama hivyo ndo maana sometimes najikanya mwenye nafsi yangu. Nachomeka neno la kihuni tu, kama mtu kanielewa sawa, hajanielewa basi aendelee kuelewa hivyo hivyo. Lakini mimi nakwambia ni kauli lake kitu kizima. Jamani, cheni kubwa kinachostahiki sasa hivi ndani ya ile taifa letu, namba tu cheni kubwa. Na hiyo cheni maana yake mnyororo ulivyo, yani hawatoboi. Yani wakiinuka anabua kibao, akija chini anapigwa mtama. Yani hawatoboi. Wakija juu kofi, kaa chini. Akija akitaka kutembea anapigwa mtama, kaa chini. Yani hawaendi.
Sisi tufanye vile kiukweli, tuseme tule kiukweli kabisa, ile kiuhalisia. Hata jeshi letu la Tanzania JWTZ mpaka kufikia hapa tulipo, hata wao wana makosa. Kwa sababu gani? Haiwezekani leo hii Watanzania wanauliwa, wanaokotwa wamekufa, alafu wao wenye wajibu wa kulinda mipaka yetu. It means kwamba kama adui anatoka nje anaingia ndani ya nchi yetu kuja kutuua, basi na wao wanafeli somewhere. Kuna sehemu wamefeli, wamepwaya. Kuna maswali inatakiwa siku moja JWTZ tuwahoji maswali watujibu, kwa nini adui anaingia ndani ya nchi yetu kuua Watanzania, tunaokota mili ya Watanzania, lakini hakuna ulinzi wowote ule. Haya, tuseme basi, je, hili jeshi la polisi hili wanashiriki katika mauaji na wao wana maswali yao, lakini wao ambao wanalinda mipaka. Kwa hiyo hawa wa polisi tunaweza kusema kwamba wao wanatulinda, wao wanatulinda sisi, lakini wanaolinda mipaka, basi adui, tuseme kwamba adui anatoka nje, wamepitaje kwenye mipaka mpaka kuja kuingia kuua Tanzania?
Kaka,
JWTZ wanatakiwa mjitafakari mpaka kufikia hapa.
Sasa anko nakurejeshea tena anko nakuletea tena msemo wa kijitu kizima, maka hii sauti yako kidogo nakuona kidogo kama mtu wa makamo kidogo hivi, ni mtu mzima.
No. Mi nimekula chumvi, mi nimekula chumvi.
Kwa sababu mtu ukishavuka kuna age fulani, kuna kauli ukipewa ya kijitu kizima hivi kama sio muelewa, basi itabidi wewe mimi nikuweke kwenye kwa mvulana, maana utakuwa mwanamume lakini nakuita mvulana, lakini mwanamume anaojielewa mwenye majukumu anaitwa mwanamume.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa hiyo sasa nakupa mfano mmoja, nakuuliza kapteni, hii kijitu kizima, unajua kama huyu alikuwepo huyu ndo kwamba huyu ndo kafungwa paka ambaye kafungwa kengele huyu, kwamba ile jambo ndo linamalizikia kwake yeye.
Mhm. Paka aliyefungwa ke. Aha.
Yaani kijitu kizima nakwambia kapteni, paka alofungwa kengele ndo jambo lake linapoenda kuishia. Paka alofungwa kengele, nikikwambia paka alofungwa kengele, wewe ushamjua huyo. Kengele kafungwa yeye.
Nishamjua. Na ndio maana hata
Kwa hiyo sasa kengele natakiwa na ngere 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 ngere. Jamani, paka kafungwa kengele yule. Kwa hiyo pale zote unamalizikia kwake yeye.
Waswahili wanasema kaa kwa kutulia, muda utafika, itajulikana mchuzi na nyama uko vipi.
Kaa kwa kutulia. Yes, kaa kwa kutulia.
Kaeni tukae wa Tanzania, tukae kwa kutulia.
Kaka, mi nataka
Usiseme kae kwa kufahamu tu, usikae kwa kutulia. Utulie ni vipi? Pana kutulia sasa hivi tuna wiki mbili.
Kwa kufahamu,
kaka,
Achuhuni bwana.
kwa kufahamu.
Tuna wiki mbili tatu kwa kutulia.
Kwa
Ukae wewe
kaka password.
kufahamu.
ufahamu. Paka kafungwa kengele, paka kafungwa kengele. Paka kafungwa kengele. Au tuna msemo wetu leo wenyewe watu wa pwani tuna msemo mchuzi kaunywa paka, paka kaunywa mchuzi. Umenielewa hapo? Mchuzi kaunywa paka, paka kaunywa mchuzi.
Tunasemaje?
Umenielewa hapo?
Unakula mtoli nyama, kula mtoli nyama utazikuta chini.
Yes. Kumbe tumefahamiana hapo. Hapo tumefahamiana sasa. Falsafa hizo.
Sauti ya mamlaka.
Kaka,
Mimi nataka nikwambie kwenye upande wa jeshi, jeshi la wananchi lilitoaga ripoti yake kwa mwaka 2023, wakasema kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao sio raia wa Tanzania na wako katika ofisi za umma na mmewapa nyadhifa za kimaamuzi katika nchi yetu.
ndio, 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 ndio.
Je, baada ya pale jeshi la uhamiaji lilifanya nini? Wizara ya mambo ya ndani ilifanya nini? Usilaumu jeshi. Jeshi letu la Tanzania linafanya kazi kubwa. Kama wewe ni mtu wa kusafiri na kupita mipakani kwa mabasi au unaendaga sehemu za mipakani, utalishukuru sana hili jeshi, linafanya kazi kubwa.
Mhm, mhm.
Hiyo dosari iweke katika jeshi la uhamiaji na wizara ya mambo ya ndani na jeshi la
Wow.
Sasa ngoja nikwambie, cheni hapo hiyo ilikuja hiyo hoja hiyo. Mimi pia nakupeni nitazungumza kidoti sasa hiyo. Maana nie na nyie bwana, nyie tatizo lenu na bwana we sawa.
Aha.
Mimi nitakupeni kidoti lakini sitokuja wazi wazi. Lakini mnajua sasa mchongo wapo ulipokuja huo, unajua watu walisemaje huo?
Eh, eh, eh.
Alifuata ule mkuu wa majeshi yule. Huyu mkuu wa majeshi sasa anorambishwa huyu. Aliambiwa neno moja tu. Maana yeye alitaka kuingia na SPD hapo alipopeleka hiyo data akaambiwa sikiliza njoo. Kwa sababu kuna watu tayari ndio washashika na sifa kubwa, alafu wana plani 2030 kushika hatamu sasa, kwa sababu tayari washatengeneza ngome. Kwa hiyo aliingiza watu mamluki, ndugu jamaa, marafiki, wamesupplyika na bwana, mpaka mengine yani kuna mashirika sasa yapo ndani ya serikali, yani kuna watu si chini hawapungui kwenye 5,000 wote mamluki hao, sio raia, na wanafanya kazi na wanakula mipunga minene, tuna familia zao. Yani I don't believe that. Mimi mwenyewe nilikaa mdomo wazi nikaambia, alafu mwisho nikaambia unaposikia kama hivi hapo shika dabu yako. Maana naambiwa hivyo, shika dabu yako. Wewe ukijua ndo umejua tena, haya mambo mengine hayakuhusu. Maana wewe rafiki yangu, wewe ndugu yetu, wewe tunakupenda wewe, lakini sasa wewe tatizo lako wewe mtoto wewe mdomo wako. Wewe tatizo lako mdomo tu, unasanua mapema, usisanue kwa naambia bwana nashindwa kustahimili, soka nashindwa kustahimili bwana. Watu maneno yale pole pole basi hajakosea ile kusema mnawabagaza watu. Ndio ndo, lakini sasa ndo watu inaenda kwenye finishing sasa. Wewe usiseme kwa naambia no bwana, hii mnatuchachafya bwana. Yaani kuna watu foreign yani wapo ndani ya mfumo. Kwa hiyo nchi basi imekuwa haina security, haina nini, watu wanaishi tukiolela olela, ndio maana wanasubutu kufanya matukio basi.
Kwani Arbabu, tuanze na mtu sipo. Waziri wa mambo ya ndani ni Mtanzania yule. Yule si Mrwanda yule. Bashungwa si Mnyarwanda.
Bwana wewe, nakwambia ndugu yangu, nakwambia ndugu yangu, nakwambia tena ndugu yangu. Au wenyewe sasa vindakindaki sana hiyo nchi ya Tanganyika wenyewe wanakwambia vipi? Si sasa hivi basi kama tunagombana sasa, ndio maana yule Kagame anasema huyo mwanamke anamsanifu kweli kweli huyo. Ndio maana anaongea naye muda wote, anamsanifu kweli kweli, nakwambia. Anamsanifu kweli kweli huyo paka wetu, anasanifiwa kweli kweli na yule jamaa. Kwa sababu anajua mambo mengi ya hiyo nchi rafiki yangu yule jamaa. Na ndio maana kuna mmoja walitaka kumtia tia midomoni, akaambia neno moja tu na alikaa kimya. Akaambia mimi hiyo nchi mkinipa hiyo, mimi hiyo bandari tu peke yake nakwambia hiyo nchi naiendesha na hiyo wallahi hiyo nchi naiendesha huku nimefumba macho. Kwa ile pale aliwatukana eti ile kisiasa ile. Kaambia mimi hiyo nchi mkinipa hiyo bandari tu, hajaambia hizo mali zenu zilizoko chini ya ardhi na hizo manufacture, anaambia mimi hiyo bandari tu mimi naiendesha Tanzania huku nimelala huku. Sasa can you imagine yale? Kwa mtu akiwa mtawala vile pale anakutukaneni. Sasa lakini hapo kama utakuwa mtu soa kuona ndani hivi na uwanja kwa husomi wote na Kagame akasema akipewa bandari tu anaiongoza Tanzania.
Ya, kutoka
Sasa ndio ujue kwamba hiyo bandari ina mambo mengi hiyo. Kwa sababu yeye mwenyewe si ndio yuko nje ya msoko huko na sio yeye taifa lake. Kwa sababu bandari tuseme Rwanda ifananishwe kama na mkoa wa Mbeya tu au Mwanza.
Mbeya, Mbeya kubwa.
Mkoa mmoja tu wa Mwanza ndio ikusanywe ile nchi nzima ya Rwanda. Can you Tanzania, can you imagine 940,000? Hiyo nchi, ujue hiyo nchi ina upana gani? Hivyo kweli nikuulize, kama hawa Kenya wanavyojinadi hawa, wanakwambia wao wako juu mbele yetu, wakati Kenya ukiikusanya ile ukiitia pale ndani ya Morogoro pale na marupurupu yanabakia Morogoro, kwamba ile Kenya bado haijajaa. Na stili Kenya hapo hapo wanazunguka wanakwambia wao nchi yao ni kubwa, kwamba wanaliona bonge la taifa.
Albabu.
Nyewe sikwambieni mtu, unajua Tanzania yani sisi hiyo East Africa tunakanyaga nchi si chini ya 10 zikatukalia mgongoni, alafu kwa tunazieskoti sie tunazifambisha sie. Yaani unajua huyu Nyerere alikuwa hajakosea hapo. Sema Nyerere alilose yeye. Alilose Nyerere kutokosa kutoa fursa tu kipindi kile cha utawala wake. Zile fursa tu alizowabana wananchi ndo pale alipoikosea Nyerere Tanzania pale.
Lakini laitani pale utawala wake angesema jamani, dilini, toeni manufacture, zalisheni, ingieni dipu, zameni huko kwenye ardhi huko, toeni. Hilo taifa rafiki yangu mpaka leo hiyo South Africa ingekuwa inasubiri hapa. Yaani tungekuwa tuna voice kubwa ndani ya taifa, lakini tulikuwa tuna voice kubwa kama kawaida yetu wa Tanzania, sio watu wa kuuza maneno tu. Hicho ndio kilichotupoteza sie. Kila sehemu kweli tunakuwa tuna power, lakini maneno tu tunauza. Tukiangalia nchi yetu huku kuna mapungufu kibao, tafrani tele imejaa ndani ya nchi. Sasa hii mfumo huu imekuja sasa hivi kuja kushtuliwa sasa.
Arbabu, Arbabu,
Jamani, acheni mambo yenu hayo.
Arbabu,
Hii nchi iko hivi, iko hivi, iko hivi, acheni mambo ya kijinga hayo bwana. Hii dunia nyingine sasa hivi.
Arbabu, Arbabu.
Naam kapteni.
Hii nchi nachoweza kuambia ni nchi moja ambayo imebarikiwa sana sana, na ni nchi ambayo ilikuwa
Sio sana. Sio sana. Mungu kaleta gifti, kaleta gifti. Alafu nikupe na moja sasa. Hiyo nakupa moja hiyo. Na mzee mwenzangu ungekuwa kama uko karibu ningekuonesha doti babu. Hiyo doti moja nakupa moja, huwezi kuiona hiyo, lakini hiyo kijitu kizima ningekuonesha, alafu ningekutumia mpaka na vitu fulani hivi, lakini siwezi kukupa kwa sababu namba zangu siwezi kutoa. Kwa sababu mimi muhadimu. Mimi nikiingia hapo mimi kwa sababu mimi mwenyewe mshenzi. Naingia nisipojulikana, natoka nisipojulikana. So. Lakini nakwambia mwanangu, kidunia nakwambia tena. Kidunia nakwambia tena. Ile mbuga yetu umeiona ile pale ile? Hiyo nakupa falsafa hiyo. Ile mbuga yetu bwana, ile Ngorongoro ile mshikaji wangu ile. No, acha babu. Pana secret kubwa sana pale. Secret kubwa sana. Alafu nikikwambia bro, mimi nimejaribu kudimadima kidogo kwenye utafiti wangu na kidogo kuchungulia chungulia vitabu. Da. Bro, Tanzania iache babu. Tanzania iache babu. Tanzania bro, nikikwambia iache, iache. Iache babu. Kwamba hiyo nchi hiyo ni palace. Palace. Palace, nikikwambia palace, palace hiyo nchi. Palace babu.
Na
Lakini hao viongozi tunaweka kwenye mfumo babu.
njaa kali, tamaa.
Do, watu wa mchuzi wa rangi, usiseme njaa kali. Watu wa mchuzi wa rangi wanapenda pale kwenye meza zao, akila pale wakute mchuzi wa rangi pale, kipaja hivi sijui nini, mayonnaise sijui nini, ndo hivyo watu wa matumbo.
Unajua unajua nini? Unajua nini? Kwenye hifadhi ya Serengeti kuna mlima mmoja unaitwa Kilima Fedha. Ule mlima dhahabu ni za kufikia, na watu wanaozifaidi ule mlima ni watu kutoka, unaelewa?
Babu pale ile, nakwambia vipi ile Serengeti yote babu Mkongo, nakwambia tena ile Serengeti yote babu, ile nakwambia ile mbuga ile iache babu ile, yani kuna vitu yani from the God, yani vipo mpaka kwenye vitabu yani mimi Mkongo nakwambia mimi nimechoka, nimechoka.
Ehe, ni dhahabu tu. Sasa Alibabu, kitu
Yani nilikaa mdomo wazi, nimechoka.
kibaya ambacho kitu kibaya ni CCM.
Yani mpaka yani maandiko huyu aliyoiumba hii dunia, maandiko yani kasema pale pana vitu hichi hichi hichi, sio kama cha kuzungumza drama babu.
Oi, Ngorongoro. Ngorongoro si ndio kwenye Ngorongoro si ndio kwenye shimo lilo kwenda wanaingia wanyama au siko?
Iwe huko huko
Anasikia wale wanyama wanapotea, wanajulikana kwenda wapi kweli hiyo?
wako Dubai sasa hivi na Oman.
Ah, no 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 no.
Wanapotea na kati wanawauza.
Wale wanyama wanaingia kwenye no. Wale wanyama wanaingia kwenye shimo hawaonekani.
Ah, no bwana, sikiliza, sikiliza. Hiyo ndugu yangu nakwambia hakuna kwenye shimo, hakuna nini. Hiyo propaganda ambayo waliotengenezewa wa Tanzania watu wanyama na babu, wanyama wanahamishwa le, wanyama wanahamishwa ndugu yangu, mbuga tuna inaondoshwa ile, lakini ile pale ile mbuga ile kaiweka Mungu ile haiwezi kuondoka ile. Kadiri watafondoa wale wanyama, lakini Mungu ataendelea kuwazalisha kwa wengi, kwa sababu ile pale unaambiwa imefananishwa pale, unaambiwa mpaka kwenye maandiko imeandikwa kwamba ile pale ni palace ambayo imewekwa palace.
Amina, amina.